Hizo sarakasi zao mara wamesusa hiki, wameingia huko walikuwa wanafanya. Sisi tulikuwa tunaonaje ujue? Tulikuwa tunaona kama mtu kaenda msibani kakuta daftari ya rambirambi afu kaanza kulemba mwandiko kwenye kuandika hela yake. Yaani unajua unakuja kwenye msiba. Yaani wewe ukifika tu Benjamin Mkapa unakufa. Alafu unalemba lemba njia huku unatoka huku unakwenda huku. Kwa timu ipi ya kuitishia Yanga? Kwa nani? Maana walikuwa wamejitumua katikati hapo. Mnachukuaje ubingwa? Amjamkaba. Mtoto wa watu jana kaja Super Black imekolea. Kapiga na wei, washamdanganya huko. Twende kwa wadimue. Udimue Yanga? Sisi. Yaani tukae kabisa tunuie ubingwa ndio tudimue. Jana yeye na wenzake wote wakawa kikosi cha usalama cha kumlinda Pacome udadadeki wote. Na walipochoka wakamwachia mwenzao mmoja msala. Hili swali mkawaulize, mliwaza nini hamjafanya mazoezi mkaenda Benjamin Mkapa? Na bahati nzuri hii timu mimi anashabikia baba yangu, na ndio inachoniuma hicho. Bahati mbaya, Bahati mbaya, yaani inaniumiza kwa sababu mzee wangu naye anamjumuisha kwenye hilo kapu. Hivi kweli mnaenda kwenye dabi ya ubingwa, mzee Msumi, dabi ya ubingwa. Yaani anayefungwa anaacha ubingwa. Hata watu wenu hamjawaandaa. Maana unajua tu ukweli tulijimwaya mwaya pale uwanjani bwana. Tulikuwa tuko wenyewe tu. Tarehe 20 tuko wenyewe. Tunajimwaya mwaya tu pale. Siku ya mchezo tuko wenyewe uwanjani. Hapo utegemee usife wewe. Yaani Yanga utuachie tujimwae mwae. Maanake hizo mara nne hizo tumekugonga kidogo unasumbua sumbua. Hii wakatususia mpaka vitu vyote, eti Yanga fanyeni tu, si tupo kimya. Ukimya uoga huo. Tukajimwaya mwaya pale wenyewe. Mzee Msumi anaingia huku, anatokea huku. Mzee Msumi anaingia huku, anatokea huku. Wanakuja kushtuka saa 8 mchana, watu washaswali na adhuhuri. Saa 8 mchana. Hehe, jamani. Hivi nani aliwaitaga makoro? Hili jina hilo lina maana yake. Yaani saa 8 mchana adhuhuri ishaswaliwa, wewe ndio unashtua watu. Jamani maandalizi, maandalizi yapi? Akili zao ndogo, eti wanadanganyana kwamba tukae kimya tuwanyime Yanga hela. Maskini ya Mungu wa Viola. Sisi hela tumepata jana. Nendeni Ncard kawaulizeni ripoti ya mauzo ya tiketi ya mechi ya jana. Watawaambia, maana jana nimwambia mnaweza mkafikiri nimetunga hizi takwimu. Watu 51,000 walikata tiketi. Unazungumza zaidi ya milioni 400 sio na ngapi huko mbele huko. Lakini wale watu ambao walikata tiketi asilimia karibia 30 mpaka 40 hawakuja uwanjani. Sisi hela tulipata. Kwa hiyo waliokosa haki ya kuja uwanjani kwa namba ya jana ni mashabiki wao ambao walinunua tiketi na Viola amekosa msimamo nao wakaamua kukaa nyumbani. Kwa hiyo wao kwa kutokufikiria kwa ukubwa wakaamini wanainyima tu Yanga mapato. Kumbe Yanga tushaingiza chetu kiko hapa. Wao hawajaja, timu yao wameitelekeza uwanjani, mashabiki wao hawapo. Sasa hapo umeikomoa Yanga, umeikomoa timu yako. Huo ukimya waliokuwa nao kugomea sio mkutano nini, walikuwa wanaikomoa Yanga au wanajikomoa wenyewe? Maana mimi sioni walichotukomoa. Hela tumepata, ubingwa tumebeba. Wao wamebeba nini wao? Si lawama. Kutoka jana walichokibeba wao nini? Si lawama.